Mimi naitwa Ally Remtullah, ni mbunifu wa mavazi Tanzania na nipo ndani ya fani ya mitindo miaka 12 sasa hivi. Kila mwaka nashirikiana vizuri sana na watu wa BASATA na watu wengi wapenzi wengine wa sanaa, kampuni tofauti tofauti kufanya maonyesho na vitu tofauti tofauti. Mwaka huu nafanya kitu tofauti kidogo. Nimesign mkataba na kampuni ya High Tech Wear na Fly Girl. Ni kampuni ya vitenge inatengenezwa China. Lengo kubwa ya hii press conference ni kuambia tunafanya maonyesho ya vitenge itayofanyika viwanja za Mnazi Mmoja Jumamosi tarehe 20 saa 8 mchana. Na kitu kikubwa ni Watanzania wote, watu wote wapenzi wa mitindo wanaruhusiwa na wanaalikwa kujitokezwa kwa wingi katika maonyesho hii ya vitenge. Soko ikiwa vizuri, kampuni ya High Tech na Fly Girl wamesema wataleta kiwanda chao Tanzania kutengeneza vitenge ziwe za Tanzania, na quality yao kwa kweli za vitenge nimeziona, nimezifanyia kazi na vizuri sana.
Kwa majina naitwa Adrian Nyangamale, ni rais wa Shirikisho la Sanaa za Ufundi Tanzania. Ninayo furaha kubwa siku ya leo kuona kwamba kampuni ya High Tech na Fragile kupitia Ally Remtullah wamekuja Tanzania kwa ajili ya kusukuma hadhima ya nchi yetu kuelekea kwenye viwanda. Kama mjuavyo kwamba ubunifu una umuhimu mkubwa sana kwa sababu ndio sura ya taifa. Watu tunawafahamu, watu tunawajua kutokana na ubunifu. Kwa hiyo sekta hii au tasnia hii ya ubunifu ina mchango mkubwa sana katika kutangaza taifa, lakini vile vile kiuchumi.
Kampuni ya Ally Remtullah ambayo imesajiliwa BASATA takriban miaka 12 sasa, na ni mdau anayefanya vizuri katika sanaa za ubunifu wa mitindo. Mwaka huu kama alivyosema, amekuja na kitu tofauti ambapo anaingia kufanya maonyesho Mnazi Mmoja akishirikiana na hawa wenzetu ambao ni watu wa High Tech na Flygel kutoka China, na lengo kubwa ni kufungua viwanda, kwa sababu kwa sasa hivi tunaona sanaa ya ubunifu imekuwa ni kubwa na watu wengi sana wanapata ajira katika sanaa hii. Kwa hiyo badala ya kuzunguka humu ndani, tumeona tuingie kwa kupitia kampuni ya Ally sasa hivi tupanuke zaidi kidunia na tuweze kualika wawekezaji waweze kuja hapa kuweza kutuwekea viwanda kwa ajili ya vitenge ambavyo vinavalika sana katika nchi ya Tanzania. Utakuta vitenge sasa hivi vinavalika suruali, wanawake wanavaa, wanaume wanavaa mashati, wanaume wanavaa vitenge, tunabebea watoto vitenge, tunalalia vitenge, tunafanyia kila shughuli ya hapa inahusikana na vitenge. Kwa hivyo tumeona ni vema kufanya hili ili kuitambulisha zaidi hii nguo ya kitenge na watu waweze kuivaa kwa wingi zaidi. Faida za kushirikiana na hao wenzetu ni kwamba watakapokuja kuwekeza viwanda watakuja na aina mbalimbali za vitambaa. Kwa sasa hivi tunakuta kitenge ni cha aina moja, ukikishika ile mnyumbuliko wake ni ile ile moja, lakini tunaamini katika uwekezaji wao tutapata ambavyo vinaweza kushonea mashati. Kwa mfano tetron au material kwa ajili ya kushonea mashati, material kwa ajili ya kushonea suruali, vikawa labda ni vigumu, lakini maua ni yale yale, alafu kitenge kinakuwa ni kigumu. Material kwa ajili ya kufunga kichwani, kitambaa kilaini, leso. Material ambayo ni nyembamba kama scarf. Kwa hiyo material mbalimbali kuliko kuwa tunapokea kitenge cha aina moja ni hicho hicho, unashona shati, unashona suruali, unashona kaptura, si unashona nini, kitenge cha aina hii moja.
Ikiwa wewe ni mwanafunzi na unahitaji taarifa ya vyuo vikuu nje ya nchi, Global Education Link tutakwepo kwenye maonyesho ya 14 ya elimu ya juu ya sayansi na teknolojia, viwanja vya Mnazi Mmoja, Dar es Salaam. Njoo ukutane na wawakilishi wa vyuo vikuu husika katika mabanda yetu. Elimu ya juu ya kozi za afya utaipata kutoka kwa timu maalum ya madaktari kwenye banda letu la Medical Tourism. Lakini pia mkopo wa vyuo vikuu nje ya nchi utatolewa kwa watakaohitaji. Timu nzima ya Global Education Link itakuwa tayari kukusaidia kuanzia Mwanzo mpaka mwisho, kukupatia taarifa juu ya kozi katika fani zote za elimu na udahili wa papo kwa papo. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0656 200 200 au 0677 600 100. Global Education Link kwa vyuo vikuu nje ya nchi. We show you how.